Na log out hii syllabus, bora peke yangu zaidi ya yule Imamu Abbas. Wapi safe place, progress, mitikas, no stress, confidence, money power, heavy fence. Misirudi tena, nkirudi ni accident. Exchange rafiki jobu ni evidence kwangu holiday. Niko na happy na boogie dance, niko far away place na ndugu wengine sense. Misirudi nikikumbuka nilikuwa benchi kwenye mechi nani na mechi kila kasio panja mpaka mapechi. Flow lala flow naziwekea matres, niko interest zaidi ya kukopi tu na kupesti. Eyo MABESTE hapa kama kawa, nawapenda sana, one love. Eyo MABESTE hapa. Ukitaka kunipata kwenye social media unaweza ukaingia Facebook unatumia MABESTE space Venance. Instagram natumia @mabeste_Tanzania. Ukiingia pale kwenye bio yangu utaona kuna linki ya nyimbo pale Simba, download, ama ingia YouTube andika MABESTE new song Simba utaipata, isikilize. Twitter natumia @mabestebuda, au sio? Pamoja sana, one love sana, nawapenda sana. Very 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 soon tunakuja na vitu vingine vipya na utaenjoy. Hey.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, ni kila time ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo huwa tunakutana na kufahamu yale mambo mengi ambayo yana happen hususan kuhusu stories za entertainment na game ya Bongo Flava. Pande fulani hivi poa sana kila chocho ya Jicho la Uswazi. Leo tumepenya na kuja kukutana na brother ambaye anafanya mziki wa hivi ni rap ni hip hop, MABESTE.
Yeah, actually ni rap, naweza kusema ni rap, yeah.
Okay, MABESTE ameniambia anafanya muziki wa rap MABESTE. Kitambo sana mtakuwa mnafahamu vile vingi ambavyo anavifanya kwenye game, lakini pia muziki wake kwa ujumla, tukiwa hapa kwa ajili ya kupiga story nyingi na kuweza kufahamu mengi sana. Karibu sana, lakini cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, gusa hapo, lakini pia nenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kime happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii, unakuwa wa kwanza kabisa kupata ile message ya kwamba kuna kitu kipya kime drop ndani ya Jicho la Uswazi. Tuanze tukapige story na brother wa kuitwa MABESTE. Oi, karibu sana MABESTE.
Niambie.
Ni aje bro?
I say mzuka sana.
Ko njema?
Yeah.
Tambo sana.
Yeah, muda mrefu sana, almost kama miaka ni kama mwaka ya.
Kama mwaka.
Kama mwaka ya, kwa sababu track ya mwisho kurelease ilikuwa ni Cha Kusema. Yeah. Kwa hiyo almost now ni kama mwaka mmoja hivi, ni kama mwaka ya.
Okay, kabla hatujarudi kwenye hiki kimya kidogo, tuanzie kwenye project ya Simba ambayo sasa hivi ndio ipo. Project hii kwa ujumla, hebu tuelezee mazingira yake ipoje, kwa sababu pia neno Simba tunajua kwamba mtu anapolitaja au mtu anapojiita Simba imekuwa ni kitu kikubwa sana, lakini Simba ambaye amemzungumzia MABESTE pia ni mtoto wa kike. Sasa kwa nini umeamua kumkabidhi mtoto wa kike jina ambalo pengine ni kubwa na ni pana sana?
Simba ni idea ambayo ilikuja kwanza, ni idea ya miaka ya nyuma katika nyimbo za utoto. Tulikuwa naimba primary, si primary ama nursery, tulikuwa naimba sina nguvu tena ya kuua simba, simba ni mkali, ameua baba, ameua mama. So nilijaribu ku remind watu miaka ya nyuma katika kile tulikuwa tunafanya zamani katika engo ya entertainment ya shule. Kwa hiyo sasa, lakini at the same nikaona kwamba okay, acha simba ibaki kama simba, lakini kuna simba jike ya simba. Unaweza kukutana na simba ukamuogopa, lakini simba anaweza kawa ni dume, anaweza kawa ni jike. So nimetumia sanaa katika kuwakilisha message. Yeah.
Okay. Tumeona sasa ni comeback ambayo pengine umeianza. Turudi sasa kwenye kile kimya kama ambavyo tumeongea kwenye miaka miwili nyuma hivi, tunafahamu kwamba kuna situation ambayo ulikutana nayo ukapambana nayo, lakini ilipita. Lakini baada ya hapo pia tuliona kimya kiliendelea. Pengine kuna situation nyingine ilitokea baada ya ile ikasababisha kimya, au pia plani zilikuwaje?
Music ni imekuja kutokea katika engo ya plan. At the same time lazima uwe na na team. Kwa hiyo issue kubwa ni bado katika engo ya how jinsi ya kusambaza mziki ndio kitu ambacho kinasababisha mambo yanakuwa, naona kwamba ngoja kwanza mpaka niwe na timu nzuri, kwa sababu music sasa imechange, sio kama zamani. Na lakini ukirudi kwenye material, labda kurecord na ngoma ziko ngapi, I have a lot of songs ambazo ziko ndani, lakini sasa na still bado naendelea kurecord, lakini unarudi kwamba unazirelease vipi ili ziweze kukuletea result nzuri. Kwa hiyo hiyo ndio problem ambayo iko, lakini naendelea kusearch ama kutafuta watu salama wa kufanya nao kazi ili ninachokifanya kiweze kuonekana. Yeah.
Okay. Tunaona sasa Simba kama ambavyo umerelease kwenye situation ambayo ulikutana nayo hapo awali ya kimaisha na familia kwa ujumla, tunataka kufahamu iliisha vipi na kwa sasa hivi wewe na familia yako mpoje?
Situation ya kifamilia juu ya matatizo ambayo nilikuwa nimeyapata ni muda kidogo, na nashukuru Mungu ametuvusha pale, na sasa hivi niko na familia yangu, tuko salama tu, we good, but maisha yamebadilika kwamba ukiachana na music tu kuna vitu vingine mtu unabidi uvifanye ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu kuna familia, na muziki sio kwamba ni kazi ambayo ukiifanya hapo hapo unaweza ukapata hela. Ni kitu ambacho unaweza ukafanya, unasubiria result zake, na at the same time unaweza feedback isije kama vile ambavyo umetarajia. Kwa hiyo familia iko poa, I'm happy, na at the same time bado tunaendelea kufanya mbishe kama kawaida, lakini sema tumejigawa sasa, sio music peke yake kama zamani, music na vitu vingine pia. Music imekuwa ni part ya baada ya vitu vingine kufanyika ndo music ifanyike, sio kama zamani kwamba music kwanza alafu vitu vingine kwanza.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna kitu kingine kinafanyika, muziki ukiwa nafasi ya pili.
Yeah, kwa sababu kabla ya kuperform, kabla ya kuingia studio ni lazima watoto wale, ni lazima watoto waende shule, ni lazima kila hitaji la mtoto ambalo ni muhimu lifanyike kwanza. Sasa huwezi kuanza kuconcentrate na kitu ambacho hakitoi pesa kwa haraka, kukifanya kama ndo kipaumbele, wakati kuna vitu ambavyo vinaweza vikatoa pesa ili mambo yaweze kwenda, ili uwe comfortable kwenye hichi kitu ambacho hakitoi pesa kwa haraka. Ndio maana nasema kwamba music inakuwa ni part baada ya jambo fulani kufanyika, alafu and then ndo music, kwa sababu ile jambo linapofanyika ndo ninakuwa nimerelax pia, napoona kwamba okay, familia iko sawa, school fees nimelipa, watoto wanaenda shule, chakula kiko, sidaiwi renti. Kwa hiyo ndo nakuwa comfortable pia hata katika kufikiria kujua kwamba okay, ni rekodi nini sasa. Kwa hiyo sio kama zamani kwamba ukiamka unawaza mziki, ukilala unawaza mziki, ukifanya hivi music, music. No. Sasa hii imekuwa ni imechange kidogo kutokana na majukumu ambayo ni ya umuhimu, ambayo hatuwezi kuyakimbia, ambayo yanatuface every single day. Yeah.
Okay, manager wetu ni wale wale Kairin pamoja na Kendrick.
No, ile ni timu yangu ya familia, kama timu nyingine ambazo ziko, kwamba wale ni watoto na mimi ni baba, kwamba ni wanajeshi wa baadaye, lakini meneja wangu sio, oh, you mean kwamba sio mke wangu kwenye music wala sio watoto wangu. Wale ni watu wengine ambao tunashare nao kwenye family issues na familia, jinsi ya kuigenerate ikue. Basi music yangu ina watu wengine, yeah. Lakini time ikifika watu wanaweza wakawajua ni wakina nani ambao wako kwenye music yangu. Kuna watu wengine kabisa, yeah, sijapenda kuichanganya na familia.
Okay.
Moja kati ya watoto wa wasanii ambao pia kwenye jamii wana taswira nzuri ni Kendrick. Na tunaona pia Kendrick picha zake zinapoonekana amekuwa akiongelewa sana kwamba mtoto Mnyamwezi, na nini. Tumeona watu wengi maarufu sasa hivi ambao wapo na watoto wao wanajaribu kama kuwatengeneza, wanawabrandi, wanawafungulia mpaka account za social networks, Instagram, wanawafanyisha photoshoot na nini. Lakini hiki kitu pia hatukioni kwa Kendrick ambaye watu wengi wanatamani kuona Kendrick kuna jambo anafanyiwa akiwa mdogo.
Yeah. Kila mtu ana plan na mtoto wake, na kila mtu kuna vile ambavyo anataka mtoto wake awe. Kwa hiyo kwenye engo hiyo binafsi naweza nikasema ni kwamba mimi kama mimi baba na nina malengo na mtoto wangu kwamba siwezi nikafanya vile watu ambavyo wanataka wamuone, basi nifanye vile ambavyo watu wanataka. Watu hawawezi kuacha kutaka. Kila siku watu watataka, kwamba hata utakisema tujai kumuona Kendrick labda yupo kwenye mazingira haya, nikafanya watu vile wanavyotaka, basi nikimalizana na lile bado watu watataka tena kingine tena ambacho wanatamani kumuona akiwa kwenye hiyo engo. Kwa hiyo kwanza watu hawawezi, yani watu hawarizikagi, kwamba huwezi kufanya kitu kwamba watu wakasema hey, sasa hivi tosha, yani tosha tosha, usifanye tena, tumepata tunachokitaka. Watakwambia hatujai kumuona Kendrick ila muda sasa hivi hatumuoni kwenye social media. Okay, akionekana utakwambia tena hatujai kumuona Kendrick akishoot video. Utahangaika, utashoot, hatujai kumuona akifanya tena jambo fulani. Kwa hiyo sasa tunapofanya hayo mambo pia katika kuangalia jamii, lazima pia tuangalie na future ya mtoto na maendeleo ya mtoto, na mtoto pia unataka awe nani, na hicho kitu ambacho unachomtengenezea mtoto, je, ushajua jinsi gani ambavyo mtoto wako ataweza kukihandle? Ushajua jinsi gani ya kumtengenezea platform nzuri ya kile ambacho unachompa kisimuharibu? Na je, ushajua mtoto wako anapenda nini? Kwa sababu unaweza ukawa unampa kitu ambacho sio choice yake. Yani sio choice, ni kama mtoto ambaye anapenda mpira alafu baba yake anataka mtoto afanye music labda. Sio kwa sababu music ni nzuri basi kila mtoto anapenda music. Ama sio kwa sababu social media mtoto kuwa famous kwa namna moja, sio kila mtoto anapenda hayo. Kwa hiyo unaweza kukuta, kwa hiyo lazima uangalie na mtoto pia naye anapenda kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukampa kitu ambacho akakua akakifanya vibaya kwa sababu sio choice yake, ila ni choice ya wazazi. So sihitaji kumfanya mtoto wangu akajisikia nimempandikiza vitu ambavyo baadaye mwenyewe akasema nilikuwa sihitaji kuwa mtu wa design hii, ila nataka achague yeye. Kwa hiyo mimi pia kwa sababu yupo kwenye age ndogo, hivi vitu ambavyo tunampandikiza sasa hivi ni vitu ambavyo tu tunampandikiza katika engo ya kumfanya, lakini at the same time pia tunazidi kumwangalia sana akili yake na nini hasa anataka, kwa sababu kile ambacho anachokitaka ndio original ya yeye kama yeye. Haijalishi kwamba baba ni mwanamuziki basi na yeye atapenda muziki. Anaweza asipende muziki, inawezekana yeye akaja kuwa mwanasiasa, ama inawezekana akaja kuwa mtu mwingine kabisa wa tofauti. Kwa sababu mimi kwenye familia yetu mimi ndo nilitokea napenda muziki, lakini baba yangu hajaipenda muziki. Hata alishangaa the first time anasikia, anaona kwamba anafanya music, analitoa feedback, mwanao anafanya music, alishangaa hiki kitu kwetu mbona hatujawahi kuiona. Kwa hiyo na inamaanisha kama angejitahidi kwa wakati ule kubishana na kipaji changu, inamaanisha kingekufa. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba yeye Kendrick kama Kendrick yupo kwenye wakati ambao anahitaji kupewa space. Kwa hiyo katika hiyo space ni kumwacha yeye interact na watoto wenzie hadi achieve kwenye kitu ambacho kinaonekana kabisa, ifikie stage kwamba Kendrick anapenda kitu fulani, alafu and then tumsupport kwenye hicho kitu anachokipenda. Lakini haya mambo ya music, haya mambo ya social media nini, haya ni mimi ndo nimeanzisha haya.
Yeye hakuniambia daddy nataka hiyo, hata hajawahi kuniambia daddy photoshoot sijapiga siku nyingi. Ajui kwa sababu sio yeye, ni mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kumpandikiza vitu vyangu wakati yeye amezaliwa kuja kufanya mambo yake. Ni kama vile unampeleka mtoto saluni, unamwambia kinyozi mnyoe kama mimi, lakini still mtoto ana. Kwa hiyo wewe ndo unajilazimisha kufanana na mtoto, ila mtoto unaweza kukuta yeye kama yeye ana choice yake. Kwa mara nyingi wazazi tunataka kufanana, yani tunajilazimisha kufanana na watoto wetu. Tukinunua mavazi tunanunua mavazi ambayo mtoto avaa hivi na avaa hivi. Sasa mwache mtoto, mwache, mwache, mwache ili kizaliwe kitu kipya ndani yako, ndani ya familia yako, ambacho chenye maajabu. Yani ni kama vile una watoto wanne alafu we baba labda umesomea labda mambo ya baba umesomea mambo ya umeme, mambo ya electronic. Mtoto wako wa pili pia naye, kwa sababu umesomea electronic, umekuwa na pesa kupitia electronic, kwa mtoto wako wa pili naye akikua unampeleka kwenye electronic. Watatu naye akikua, yaani watoto wako wote wanne unakuta wote wamepita pita huko huko. Sasa hata mkikaa nyumbani hamna challenge, mna discuss kwamba huyu electronic, dingi ndo anakuwa anatoa point tu, kwa sababu yeye ndo mwisho wa siku, na hamwezi kuwa na maisha ya kumpita mzee, kwa sababu mnapita kwenye hatua zile zile za mzee. Lakini una watoto wanne, wewe umefanya electronic, mtoto wako mwingine ni mcheza mpira huko, mwingine huyu huku ni bwana shamba, mwingine huyu huku anafanya vitu vingine kabisa labda. Kwa hiyo hata mnapokutana mkikaa hivi, wewe ukiongea mambo ya umeme, huyu mwingine akiongea mambo ya ukulima, huyu wa umeme anamshangaa huyu wa ukulima kwamba inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo yani kunakuwa kila mtu anatamani kumsikia mwenzie kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mtu anakuwa ni mpya kwa mwenzie. Sasa na hata maendeleo yanakuwa ni makubwa, hata pia inakuwa ni rahisi kwamba sehemu yako ukiona kazi haiendi vizuri, unaweza ukasema sasa nataka kulima kwa sababu mdogo wangu analima, ama sasa nataka kufanya biashara fulani kwa sababu kuna dada yangu anafanya hiyo biashara. Lakini sasa wote mkiwa kwenye line moja, ile line ikiharibika, wote mtabaki katika engo ya kunungunika tu kwamba hamwezi kusema tunabadilishaje upepo. Sasa I don't need that. Yani nahitaji mtoto wangu awe yeye kama yeye kama yeye kama yeye.
Okay. Tukiachana na masuala hayo ya kifamilia, pengine turudi kwenye muziki sasa brother. Moja kati ya mtu ambaye umefanya naye project mbili tatu na kubwa kabisa ni Juma Jux ya Sirudi Tena, moja kati ya project kubwa sana. Pengine sasa kwenye comeback hii plani zipoje pengine kwa Mabeste kurudi tena kufanya kitu na Jux, lakini pia au msanii mwingine yoyote ambaye kwa sasa lakini yupo kwenye alama nzuri, tuseme yupo hot kwenye game?
Yeah, sijawahi kufikiria kufanya kazi na artist mkubwa kwa sababu ana fan base kubwa binafsi, kwa sababu it's not my vision kwenye mziki. Mimi kwanza, kiu yangu kubwa ni kudeliver mziki mzuri, cha kwanza. Yani nafikiriaga kufanya kitu kizuri first, alafu baada ya kufanya kitu kizuri, kwa hiyo kile kitu kizuri tunakaa na watu ambao wanajua kufanya marketing. Kwa hiyo ndio wanaweza wakaanza kushauri kwamba hapa tufanye, tumweke fulani, tushare na fulani, fulani ataweza kufanya hichi kitu kikafika mahali. Lakini first sifikiriagi kufanya kazi na msanii kwa sababu wana fan base. Hata wasanii ambao waga mara nyingi napenda kufanya nao kazi ni wale ambao mimi nimewapenda. Hata the first nafanya kazi na Jux, sidhani kama Jux alikuwa anajulikana, alikuwa hajulikani. Nilipenda kipaji chake tu basi. Na hata nikimuitaga kwenye kazi zangu ninamuita aimbe ninavyotaka mimi, sio aimbe anavyotaka yeye, kwa sababu mimi yani kile ninachokipenda mimi ndicho ambacho nitataka kukideliver. Japokuwa sio mwimbaji, naweza kusema mwimbaji akija ataniimbia hivi. Kwa hiyo bado sifikiri, ila nafikiria tu kudeliver kazi nzuri. Lakini kama ikitokea nikija kufanya kazi na msanii ambaye ni mwenye fan base kubwa, basi it's very nice kwa upande wangu pia, lakini sijui ni nani, Ila ninafikiria kudeliver mziki mzuri ambao mtu atasikiza, ataupenda kesho na kesho kutwa, na hata generation inayokuja itasikiza nayo itapenda pia. Yeah, hiyo ndo ambition, kufanya kitu ambacho kinakaa kwa muda mrefu, ambao hata ukija kusikiliza hata after 10 years still bado unasikiliza, unaona yeah, ni mziki mzuri, kwa sababu ndio mafanikio yangu. Sijawahi kuamini kwamba kufanya kitu kikaenda watu wakakikubali basi ndio kizuri pia. Japo kufanya kitu watu wakakikubali pia ni kitu kizuri, ni result za kuonyesha kwamba hichi kitu ni kizuri pia. Lakini kufanya kitu kizuri, kuna quality na quantity. Kufanya quality, quantity it's better zaidi, kwa sababu quantity inakaa zaidi. Quality ni quality, quantity imepita quality. Very good, good na very good. Kwa good ni quality, quantity very good. Sasa na ambition ni kufanya quantity. Sasa unapofanya quantity, kwanza inakusaidia kumboost mtu ambaye anataka kuwa kama wewe katika skills. Kwa hiyo katika generation yako unazaa watu ambao ni wazuri, ambao nao watafanya vizuri, kwa hiyo watafanya entertainment nzuri, kwa hiyo muziki utazidi kuwa mzuri. Sasa hata ikibahatika leo nikaja kupata mtoto ambaye anafanya muziki, kwa kusikiliza muziki wa baba yake atajifunza kitu kizuri, kwa hiyo naye atajua okay, naye afanyeje ili aweze kumpita mzee wake. Lakini nikifanya kitu kibaya, sasa mtoto wangu baadaye anaanza kuingia kwenye muziki, labda wa pili au wa tatu nitakuja kupata huko, labda ndo anapenda muziki, anakuja anasikiza, anaona mzee alikuwa anafanya kitu gani. Kwa hiyo siwezi kummotivate. Kwa hili ni motivate, ukiachana na mafanikio ya muziki ambayo yanaonekana kwa macho, basi aweze kupenda mafanikio ya muziki ambayo anaweza kusikiza.
Yeah, okay. Tumeona pia kwenye kipindi ambacho Watanzania wote tulipitia kwenye matukio ya msiba, moja kati ya msiba ambao ulikuwa mkubwa kabisa, kuondoka kwa producer Pancho Latino. Hatukupata nafasi wewe kidogo ya kupiga story mbili tatu kuhusu tukio ile la kuondoka kwa mtu ambaye alikuwa rafiki yako pia, bali ya kuwa producer. Kuondoka kwa Pancho Latino na uhusiano na kazi ya Mabeste, kazi za Mabeste, pengine kuna project ambayo zipo mesha record ukiwa na Pancho Latino, tutegemee kuziona au pia ipo vipi?
Hapana. Pancho kama Pancho ni producer ambaye nilifanya naye kazi kwa muda mrefu sana, na ilivyofikia ile stage ya mimi na yeye kuja kugombana ama kufarakana kwa namna moja ama nyingine, sikuweza kurekodi naye tena, ila nilikuwa nimerekodi naye sana. Kwa hiyo nilikuwa nina nyimbo nyingi sana, zinaweza zikafika hata 40 ambazo nilikuwa nimerekodi naye. Kwa hiyo baada ya kufarakana mimi na yeye kazi iliishia pale, kwamba zile zilizokuwa zimerekodiwa ndizo hizo hizo, hazijaongezeka. Na kuondoka mimi pale inamaanisha nilianza kurekodi tena nyimbo nyingine tena na sehemu nyingine na idea nyingine tena, kwa sababu sijaweza kupata bahati ya kuweza kuzirudia zile nyimbo ambazo nilizokuwa nimerekodi na Pancho, kwa sababu nilikuwa sizikumbuki. Kwa nini sizikumbuki? Kwa sababu ni nyimbo ambazo tulikuwa tunaziandikia studio. Kwa hiyo sizikumbuki, na mimi kichwa changu ni kichwa ambacho nikishamaliza nyimbo ndo naanza kuikariri. Tena naikariri nyimbo ambayo najua hii inaenda kutoka redio. Kichwa changu sio kichwa cha kuweka mistari, siwekagi mistari. Ni mtu ambaye napataga idea studio, nafanya hapo hapo studio. Kwa hiyo nikifanya hapo hapo studio naweza nikawa nakumbuka tu idea ile ngoma, line kadhaa ama chorus, lakini kesho nikishika nyimbo nyingine, ile nyimbo inanitoka na concentrate na kitu kingine. Kwa hiyo ile nyimbo ikipotea, basi mashairi hayo siwezi kuyakumbuka tena. Sasa hata nyimbo ambazo nilizofanya na Pancho almost ni nyimbo ambazo sizikumbuki, ila nakumbuka tu kwamba kuna nyimbo fulani ilikuwaga nzuri, line zake I don't know. Yeah. Na Pancho kama Pancho marehemu, Nilikuwa natamani tungeendeleaga kufanya kazi kwa sababu walikuwa na, kwanza ni producer mzuri sana, sijawahi kumeet na producer East Africa hapa ambaye akanikonk kama Pancho kwenye upande wa skills kutengeneza instrument. Ana akili nyingi sana juu ya kutengeneza instrument, tuseme anajituma sana. Sijawahi kukutana na producer yani nikasema huyu jamaa amempita. Kwa hiyo ni producer ambaye nilikuwa tumepishana katika maisha, lakini still bado production yake katika watu ambao wakali alikuwa amebaki hapo number 1. Ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kazi zake. Hata nilikuwa nikisikia ameproduce kazi ya msanii yoyote, yani lazima nitaitafuta. Yani kuna wasanii wengine nilikuwa nawasikiliza kwa sababu tu nimeona producer Pancho, kwamba hata watu wengine nilikuwa siwajui, kwamba ila nikiona kwamba sijui nani nani producer by Pancho Latino, nitaenda kuisikiza hiyo nyimbo kwa sababu najua okay, nataka kusikiliza instrument ametengeneza instrument ya design gani. Alikuwa ana touch yake ambayo ukisikiza tu unajua huyu ni Pancho. Alikuwa na upigaji wake wa vinanda, upigaji wake yani wa kiki, yani ana kila, alikuwa anajitahidi kuwa unique every single day. Kwa hiyo rest in peace, lakini ni producer ambaye bado sijamuona mpaka sasa hivi, bado. Japo katika watu yeye pia ambao alikuwa anasema ni maproducer wazuri ni mimi mwenyewe, kwamba alikuwa anasema mimi ni producer mzuri, lakini mimi I don't see, yani siwezi kujiona kwamba yeye alikuwa anasema wewe ni producer mzuri, una instrumental nzuri sana, lakini I don't see. Sasa sijawahi kuweka akili yangu kwenye kuproduce sana, japo mimi waga na produce kidogo, labda ni kipindi kile nampelekea nasikiza, sema ni kali, na kuna baadhi ya instrument ambayo nilishawahi kuproduce nikaifanyia nyimbo ni mara moja tu, inaitwa Usiwe Bubu. Yeah. Ndo kitu cha kwanza ambacho nilichofanya mwenyewe, alafu then nikafanya mwenyewe kila kitu, production, ila mixing na mastering alifanya producer anaitwa Brian B Rapper. Yeah. Kwa hiyo yeah.
Okay. Pengine cha mwisho tumalizie brother, tunashindwa kuelewa kwa sababu kuna time watu wanakuwa wanauliza pia hili. Bwana hivi Mabeste pia ni msanii wa Arusha. Bwana pia Mabeste anatokea Arusha. Lakini wengi wanakuwa hawaelewi kwamba ni official kweli Mabeste ni kutoka Arusha au anawakilisha kipande gani kwenye muziki.
Yeah, mimi ni Mchaga. Mimi ni Mchaga. Mimi ni Mchaga. Kwetu ni Moshi. Moshi kabisa, kwa sababu mimi ni Mchaga kabisa. Na Arusha ni sawa, si ni yote ni Kilimanjaro bwana, kwa sababu Wachaga wako Arusha, wako Moshi pale. Kwa hiyo mimi natokea Moshi, lakini ni Mchaga ambaye sikukua Uchagani, kwamba najijua ni Mchaga kwa babangu ni kule, lakini mimi nimekuwa sana Morogoro pamoja na Mombasa, Kenya. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye nilikuwa nimekaa huku na huku, lakini still mimi ni Mchaga na nawakilisha Wachaga wenzangu. Yeah.
Okay. Bwana brother hapa anasema kwamba yeye ni Mchaga lakini pia anatokea kipande cha Moshi. Kama ambavyo tumekutana na comment nyingi sana za mafansi na wale mashabiki wa kweli ambao wanafuatilia muziki wa kwake Mabeste na kujaribu kuuliza hili. Nadhani amelijibu vizuri kabisa. Time fulani hivi poa sana, nimwachie mic ili aweze kuwakumbusha kidogo ladha. Nitapenda kama sirudi tena au baadaye sana utachagua brother, ili wape kidogo rhymes kidogo wapate kupata burudani.
Okay.
Yo, na log out hii syllabus, bora peke yangu zaidi ya yule mama bas. Wapi safe place, progress, mitikas, no stress, confidence, money power, heavy fence. Misirudi tena, nkirudi ni accident. Exchange, rafiki jobu ni evidence, kwangu holiday. Niko na happy na boogie dance, niko far away place na ndugu wengine sense. Misirudi nikikumbuka nilikuwa benchi kwenye mechi nani na mechi, kila kasio panja mpaka mapechi. Flow lala flow naziwekea matres, niko interest zaidi ya kukopi tu na kupesti. Eyo MABESTE hapa kama kawa, nawapenda sana, one love. Eyo MABESTE hapa. Ukitaka kunipata kwenye social media unaweza ukaingia Facebook unatumia MABESTE space Venance. Instagram natumia @mabeste_Tanzania. Ukiingia pale kwenye bio yangu utaona kuna linki ya nyimbo pale Simba, download, ama ingia YouTube andika MABESTE new song Simba utaipata, isikilize. Twitter natumia @mabestebuda, au sio? Pamoja sana, one love sana, nawapenda sana. Very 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 soon tunakuja na vitu vingine vipya na utaenjoy. Hey,